Kwa faida ya ambao ndio wanakuja leo, hii ni semina na leo tupo siku ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema zuio kwenye lango la uzao, ndicho kichwa tulichokuwa tunazungumza, lakini tulikuwa tunazungumza kipengele kidogo kinachosema wakuu walionyang'anywa matokeo wakaachiwa juhudi. Wakuu walionyang'anywa matokeo wakaachiwa juhudi. Na tumezungumza vitu vingi. Mojawapo ya vitu tulivyozungumza ni makundi matatu ya watu ambao wanapatikana kukiwa na zuio kwenye familia. Makundi matatu ya watu wanaopatikana kukiwa na zuio kwenye familia. Na kundi la kwanza tukasema zuio huwa linakuzuia usipate chochote kwenye mikono yako. Tulikuwa tunazungumza zuio la mauti, tukasema mauti huwa inakuzuia usipate chochote kwenye mikono yako. Wale ambao mauti haiwazuii kupata, ila inawaruhusu wapate, visiishi, vikae kwa muda mfupi na vipotee. Kuna mtu anakumbuka huko tulipita? Kundi la tatu tukasema ni wale ambao mauti haiwazuii vitu kuongezeka, haiwazuii vitu kupatikana, ila inazuia uhai wao, wanakufa kabla ya umri wao. Tunakumbuka jana nilizungumza juu ya viashiria vitakavyokuonyesha ya kwamba kuna zuio la mauti kwenye familia. Jana nilizungumza juu ya viashiria au dalili zitakazokuonyesha ya kwamba kuna zuio la mauti kwenye familia. Dalili ya kwanza nikasema ni uchungu unaofunika lango la kwenu la uzao, kiwango cha kuwazuia msione chochote kizuri mlicho nacho. Uchungu unaofunika lango la uzao, kiwango cha kuzuia msione chochote kizuri mlicho nacho. Uchungu ndio dalili ya kwanza. Nijaribu kueleza vipengele vingi, na kwenye kipengele cha uchungu nikasema uchungu ukiwepo unashughulika na muda wenu, muda wa kufanya vitu. Na nikasema ukitaka kujua kuna hiyo tatizo, angalia muda wenu kwenye familia upo huru kiasi gani. Muda wa kuolewa, muda wa kuoa, muda wa kusoma, muda wa kupata kazi, muda wa kujenga, muda wa kuishi, muda wa kuokoka na kumpenda Yesu, muda wa utumishi. Angalia muda upoje. Wale waliokuwepo nisema uchungu ukiwepo unashughulika na spidi ya kwenu ya kufanya mambo. Wangapi mpaka hapo wanakumbuka? Kwa nisema angalau angalia njia ya familia imekaaje. Wangapi wanakumbuka kiashiria kingine au dalili nyingine? Wanafunzi waliokuwepo darasani, ni kwa faida ya wanafunzi ambao hawakuwepo. Okay, wanafunzi kumbusheni mwalimu kiashiria kingine. Hawapo wanafunzi, naomba mkaniletee fimbo ya mpera. Kiashiria kingine. Kuna watu nasubiri waongee, alafu sisikii wakiongea. Kukiwa na zuio, haki ya familia inageuza uelekeo mwishoni. Kukiwa na zuio, haki ile iliyo haki yako inapotea wakati inakaribia kwenye mikono yako. Wale waliokuwepo nilizungumza hivyo vipengele, sina namna ya kurudi. Nataka upate nafasi ya kurudi YouTube na kusikiliza. Saa hizi nizungumze mambo matatu tu kama naweza, tuingie kwenye maombi. Tulikubaliana leo tunaomba. Mwambie jirani yako leo tunaomba. Hata kama haukuwepo na hujui tunaomba nini, wewe ingilia tu katikati. Wangapi wamewahi kucheza ule mchezo, ni warede au ni upi ule wa kamba? Hebu nipungie mkono wale ambao tumewahi kuruka kamba ile ambayo wanashika wengi, anashika mmoja kule, anashika mmoja kule, alafu mnaruka wengi. Wangapi wamewahi kucheza? Kuna kuingilia katikati. Mwambie jirani yako kwenye ule mchezo kuna kuingilia katikati. Hukuwepo, umekuja umekuta wenzako wanaruka na wewe unaingia unaendelea kuruka. Huulizi mmeruka mpaka dakika ya ngapi, ila unaendelea na wewe kuruka, unaendelea na wewe kuruka. Kwa hiyo hakikisha na wewe unaruka hata kama hukuwepo. Mwambie jirani yako hakikisha na wewe unaruka hata kama hukuwepo. Wakikuuliza unaruka nini, waambie naona wenzangu wanaruka.
Asifiwe. Zaburi ya 102, niweke ajenda chache tena za maombi hapa za kwako. Zile za jana zilikuwa za familia, niweke ajenda za kwako chache, tuingie kwenye maombi. Mwalimu ametupeleka kwenye maombi ya toba ya muda mrefu, nafikiri tutarudi huko huko. Zaburi ya 102 mstari wa 17 mpaka wa 20. Zaburi ya 102. Zaburi ya 102, 17 mpaka 20. Mistari ya ajabu sana. Zaburi ya 102, 17 mpaka 20. Ngoja nisome nikupe mambo machache hapa. Jambo la kwanza anasema atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa. Atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa. Alafu kipengele B anasema asiyadharau maombi yao. Nataka uone hivyo vitu viwili. Cha kwanza kinachoanza sio maombi yao, kinachoanza ni maombi yake. Ukitaka kuona wokovu kwenye familia, lazima maombi yako yaanze kabla ya maombi yao. Kuna namba ya watu huwa wanasema sina company, nasubiri tupate watu wengi tuombe. No, Biblia haisemi hivyo. Na ndio maana jana nilikusomea ile mistari, akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Hasemi watu, anasema mtu. Tutajaribu kukuonyesha hivi vipengele kwenye mistari, vitakusaidia sana wewe kujiombea. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, kuna wakati shetani hashughuliki na familia kwanza, anashughulika na akina Musa ili awavuruge. Anajua akiwavuruga wakina Musa amevuruga familia, kwa sababu wakina Musa ndio wamebeba ufunguo wa familia kuvuka. Ndio maana nilikwambia ile juzi, Yesu alimwambia Petro, tunakuombea wewe ili utakapoimarika uwaimarishe na ndugu zako. Kwa hiyo wewe ulioko hapo unayenisikia leo, kuna maombi ya awamu ya kwanza yanaitwa maombi ya kumwombea Esther kabla ya kuombea Wayahudi wote. Hebu naomba unipungie mkono. Okay, wote tumeandikiwa kufa, ila anayetakiwa kupona kwanza ni Esther. Esther akipona, sisi tumepona. Shida kubwa huwa tunasahau kumwombea Esther, tunaombea Wayahudi wote. Esther anakufa na Wayahudi wanakufa. Nitajaribu kuonyesha mistari humu, alafu nikupe ajenda. Muulize jirani yako, umewahi kujiombea? Muulize na mwingine tena, umewahi kujiombea? No, tukisema maombi ya kuombea familia tunajua unaweza kuomba. Maombi ya kuombea kanisa tunajua unaweza kuomba. Maombi ya kujiombea wewe ni magumu kwako kuliko unavyoweza kueleza. Sasa angalia mstari unaofuata. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo. Yapi? Yale ambayo yalikuwa yanaombwa kwenye maombi yake. Na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili asikie, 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 asikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Nataka uone ile pengele, asikie kuugua kwake, sio kuugua kwao. Asikie kuugua kwake aliyefungwa, alafu awafungue walioandikiwa kufa. Kwa anaanzaga kupona mtu kwenye familia kabla ya watu kupona. Nipungie mkono kama umenisikia. Ngoja nirudie tena. Mtu ndiye anaanza kupona kabla ya watu. Makosa tunayofanya huwa tunataka tupone wote, haiwezi kutokea. Ningekuwa na muda ningekuambia hivi, shetani hajawahi kupambana na watu, huwa anapambana na mtu. Kwa hiyo vita ulionayo inategemea sana ulichobeba kwa ajili ya familia yako. Ngoja nirudie tena, vita ulionayo inategemea sana ulichobeba Kwa ajili ya familia yako. Kuna watu kuzimu inajua ikiwanyamazisha, imenyamazisha hiyo familia. Ndio maana kuna vita unayo wewe, watu wengine kwenye familia hawana, na hata ukiwashirikisha hawawezi kukuelewa, kwa sababu unachopitia wewe hawajawahi kupitia. Kwa nini shetani anashughulika na wewe? Ni kwa sababu ya ulichobeba. Okay, umejiombea mara ngapi? Kwa sababu ukikwama umekwamisha wengi. Mordekai alimwambia Esther, ukinyamaza wakati huu Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe hautakuwa salama. Kwa nini Mordekai hakumwambia ngoja sisi tuende? No, alijua mlango wa kutokea kwa wakati ule ulikuwa unaitwa Esther. Swali langu la msingi, umejiombea kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 12 mstari wa 5. Ngoja nikusomee hii mistari, alafu nikusomee tena na mstari mwingine. Nikupe ajenda hapa chache ninazo za kuomba. Zaburi ya 12 mstari wa 5. Kuna mstari tena mwingine hapa. Usiwahi hata siku moja kwenda kwa wingi kwenye maombi ya kwanza. Mungu anataka kusikia wewe kwanza. Zaburi ya 12 mstari wa 5. Anasema hivi. Okay, ngoja nianze mstari wa kwanza. Haya ni maombi pia ya mtu mmoja. Anasema hivi: Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Hasemi wacha Mungu wamekoma, anasema mcha Mungu amekoma. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu, husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu? Mstari wa 5, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Ulitegemea, sasa nitasimama, asema Bwana. Alafu uone akiendelea, nitawaweka salama. Unaona, anasema nitamweka salama. Lakini kipengele A hapa juu kilikuwa ni cha wingi. Kwa nini anakirudisha kwenye umoja? Ni kwa sababu vita inayopiganwa ya mauti kwenye lango la uzao inashughulikaga na mtu kwanza kabla ya kushughulika na watu. Vita inayopiganwa kwenye lango la uzao huwa inashughulika na mtu kabla ya kushughulika na watu, na inashughulika na mtu mwenye kitu cha Mungu kwanza. Ndio maana maisha ya waombaji waliopo kwenye familia nyingi ni magumu. Ngoja nirudie tena hiyo sentence. Maisha ya waombaji waliopo kwenye familia nyingi ni magumu. Ni rahisi ukasema nimeshaomba sana na sioni matokeo, siombi tena. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mambo machache ya kuomba juu yako. Mambo machache ya kuomba juu yako. Jambo la kwanza, tubu kwa ajili ya mauti iliyopita kwenye lango lenu la uzao. Tubu kwa ajili ya mauti iliyopita kwenye lango lenu la uzao, na imevuruga mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Tubu Kwa ajili ya mauti iliyopita kwenye lango lenu la uzao, na imevuruga mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Na kiu ya ibada na kumpenda Mungu imepotea ndani yako. Na kiu ya ibada na kumpenda Mungu imepotea ndani yako. Mauti iliyopita kwenye lango lenu la uzao ambayo imevuruga mahusiano yako na Mungu, na kiu ya kumpenda Mungu na ibada vimepotea ndani. Ulikuwa unaomba, unaamka usiku unaomba, huwezi. Kama nimeenda haraka niambie nimeenda haraka. Kuna vitu ulikuwa unafanya you cannot do, huwezi. Sijajua kama Mwalimu Urasa atakuwa amekumbuka. Mwalimu Urasa anamtaja sana kwa sababu tumetumika naye miaka mingi kidogo. Si kama atakuwa nakumbuka. Lakini tulienda kwenye usharika mmoja huku huku kaskazini. Nisitaje huo usharika, inawezekana wengine mnaofahamu. Na tukiwa ofisini kwa mchungaji, nafikiri wenzangu ndio walikuwa wanajiandaa kwenda kwanza semina jioni. Akaja dada mmoja, ninamfahamu, ni mtoto wa mchungaji. Akanisalimia and then akaniambia, mwalimu, nimepata shida, nahitaji msaada. Nikamuuliza shida gani? Akasema, wewe unafahamu maisha yangu ya rohoni nilivyokuwa nampenda Mungu. Nikasema nafahamu. Akasema, unaweza ukaamini ninachokuambia? Sasa hivi siwezi kuomba, siwezi kwenda ibada, siwezi kufanya chochote. Lakini kinachonitisha zaidi, nimepata hamu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji ambayo haikuwahi kuwepo kwenye maisha yangu. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia ngoja nikupe mfano. Akasema unamuona yule rafiki yangu pale, alikuja na yule rafiki akanionyesha. Akasema anafanya biashara ya pesa na M-Pesa na vitu vingine. Aliibiwa kama 800,000 kwenye kibanda chake kimoja wapo. Alipomshirikisha huyu rafiki yake kwamba nimeibiwa, alichokifanya huyu rafiki yake huyu ambaye ni mtoto wa mchungaji, akaenda straight kwa mganga wa kienyeji bila kumshirikisha huyu mwenzake ambaye ameibiwa. Yaani akaenda kwa mganga wa kienyeji kwa niaba ya huyu aliyeibiwa. Na yule mganga akasema, okay, ili fedha irudishwe unahitaji kutoa 1,000,000. Kumbuka umeibiwa 800,000. Kwa akatoa 1,000,000, alafu fedha ikurudi. Na 1,000,000 aliyotoa alikopa. Akaniambia sijui tatizo limetokea wapi, lakini wewe unamfahamu baba yangu, unamfahamu mama yangu. Kikanisumbua huku moyoni. Roho Mtakatifu anasemesha mahali alipoolewa kuna mauti kwenye lango ambayo inabadilisha watu wema kwenda kwenye aina ya maisha yaliyopo kwenye lango. Sikumuelewa wakati anasemesha, sikumuelewa. Kwa hiyo nilipokuja madhabahuni wakati nafundisha, nikamuona mwanamke ambaye amewekewa pini kwenye mguu chini. Alienda kwa mganga wa kienyeji, alikuwa na shida ya mguu. Yule mganga akaweka pini chini, na ile pini ni kama inaupekecha ule mfupa, hawezi kutembea vizuri. Kwa nikamuita, alikuwa amekaa kwenye kiti, akanyanyuka mama mtu mzima akaja. Alipokuja pale madhabahuni, kabla ya kumwombea, nikamuuliza swali hili, upo na nani? Akasema niko na mwali wangu. Nikasema mwite. Alipomuita nikagundua ni yule binti mtoto wa mchungaji. Akanyanyuka akaja. Nikaelewa sasa kwa nini roho ya kwenda kwa waganga imekaa juu yake. Ni boma aliolewa ambaye alikuta kuna mauti, ikaanza kushughulika na vile vitu vya kiroho alivyokuwa navyo. Yesu anasemaje? Nyumba yoyote mnayoingia kukiwepo wana wa amani, kaeni. Wasipokuwepo hata amani yenu haiwezi kukaa. Kwa mji unaoingia una determine maisha yako ya kiroho yaendelee kukua au yapotee. Nimezungumza neno gumu, kudetermine. Mji unaoingia unaamua maisha yako ya kiroho yaendelee. No, hamjawahi kusikia mtu anasema kabla hajaolewa alikuwa vizuri sana, Alikuwa anampenda Mungu, tangu ameolewa amepata shida. Ukiuliza mume wake amzuii, hakuna mtu anayemzuia, lakini mahali alipokanyaga kuna zuio la mauti ambalo linashughulika na vitu vyote vya rohoni. Hujawahi kusikia mtu anasema amefanana copyright na mama mkwe wake? Mnaomba unipongee mkono. Mama mkwe wake alikuwa mchoyo sana. Huyu hakuwaga mchoyo, nini kimempata? Mji aliyoingia. Kwa cheki, zuio limeshughulika na nini cha kwako cha kiroho. Tazame jirani yako, muulize, ulivyo ndivyo ulivyokuwa au kuna shida umepata? Bado ile kiu ya Mungu ipo? Bado unaweza kumtafuta Bwana? Ile shauku ya kwako au imepata shida? Kukiwa na zuio, cha kwanza kinachoshughulikiwa ni mambo ya rohoni. Kwa nini? Kiwango cha kufanikiwa kwako rohoni ndio kiwango cha kufanikiwa kwenye mambo mengine yote. Maandiko yanasemaje kwenye waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 2? Waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa huwezi kufanikiwa tofauti na roho yako inavyofanikiwa. Tazame jirani yako, muulize, angalau umemwelewa mwalimu? Kama tunataka kukusaidia, cha kwanza, ombi la kwanza, Mungu arejeshe furaha ya wokovu kwenye maisha yako. Usikie tena lile bubujiko. Usilazimishwe, ufanye tena kwa uhuru kwa Mungu wako. Cheki ile kiu ya utumishi kama ipo. Kwa hiyo unahitaji toba. Sababu lazima kuna mlango ambao ulikuwa wazi, ambao adui aliutumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wamenielewa? Ngoja niulize swali la ufahamu. Wangapi tulikuwa tunaamka na kuomba na sasa hii hatuwezi? Punga tu mkono, uhitaji sala ya toba kwenye hilo. Lakini ulikuwa unaamka, unasikia kabisa ule mpenyo, unaamka. Sasa hizi hata tukikuamsha unawaambia wenzako niamsheni, nikumbusheni, na wanakuamsha na huamki. Wanaandika na message, muda wa kuomba umefika, amkeni. Huwezi kuamka. Na ukiamka unapiga miayo mpaka unalala. Ukumbuki maneno mangapi uliomba. Mtu mmoja akaniambia, mwalimu, we acha tu. Ikifikaga hapo najitahidi kuamka wenzangu wakiniamsha, ila nalalaga, sikumbukagi kilichonilaza. Nipungie tena mkono kama umenisikia. Cheki, ukitaka kujua kuna tatizo, cheki vikundi vya maombi vilivyokuwepo kwenye usharika wenu. Vilianza na watu wangapi na sasa vina watu wangapi? Mbona hamtaki kuninyoshea mikono? Cheki, tafuta kikundi cha maombi, watakwambia vita walionayo. Walianza rohoni, wakawa wananena na kwa lugha. Saa hizi kila mtu ana hasira na mwenzake. Wakikutana kuomba, wanazungumza lisaa, wanaomba dakika 10. Hebu naomba unipungie mkono. Hapo wamejitahidi mpaka wanasema, lakini hata kwenye mazungumzo Mungu anasikia. Hebu naomba unipungie mkono. Tunajitahidi kutafuta sababu ya kuhalalisha tusiombe. Kwa cheki hivyo vitu vitakusaidia. Jambo la pili nitasema na la tatu, alafu mwalimu atakuja, tutaingia kwenye maombi hapa. Ni serious prayer, yatatusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cheki jambo lingine, kule kumpenda Mungu kwako kwa hiari bado kupo. Cheki kule kumpenda Mungu kwako kwa hiari bado kupo. Kule kumpenda Mungu kwako kwa hiari, kwa hiari bado kupo. Waibrania 8:11. Ibrania 8:11. Jambo la tatu, Kama naenda haraka niambie punguza spidi. Nataka uelewe hii kitu ili uombe. Jambo la tatu, cheki na wewe umeingiaje kwenye mstari uliochorwa kwenye familia wa zuio. Cheki na wewe uliyeokoka umeingiaje kwenye mstari uliochorwa kwenye familia wa zuio. Cheki na wewe uliyeokoka umeingiaje kwenye mstari uliochorwa kwenye familia wa zuio. Okay, ngoja niende hivi itakusaidia. Kila familia kuna mstari wa kiroho uliochorwa ambao unawabana wasivuke hapo. Pambana unavyopambana, huruhusiwi kuvuka. Ningekuwa na muda ningekuonyesha, lakini cheki, kuna namna ulikuwa umevuka wewe, walikuwa na kuona watu tofauti, alafu umerudi. Cheki maisha ya kiroho, cheki maisha ya kimwili, cheki afya, cheki ndoa, cheki uzao, cheki kazi, cheki biashara. Alikuwa ananisimulia rafiki yangu mmoja, nilisoma naye, nilimwacha shule, nafikiri nilimwacha form 1. Amenitafuta muda mrefu. Nilimfahamu, alikuwa ameokoka, alikuwa anaomba tangu yuko form 1. Hata niliporudi shuleni wakati fulani na nilipokuja kwenda chuo nilikutana naye, bado anampenda Mungu sana. Kwenye familia yao, baba yao wakati ule tunasoma ndiye aliyekuwa na duka la jumla na ndiye aliyekuwa na pick up miaka ile. Kwa angalau ndio waliokuwa na maendeleo. Siku hiyo dogo ananifuata, amenitafuta muda mrefu sana, akanifuata Dar es Salaam. Tukakaa tukazungumza, akaniambia, mwalimu, hivi unaweza ukaamini tumefilisika kiwango ambacho baba hana biashara tena. Ndugu zangu, maisha yamebadilika. Nikamuuliza, unataka kuniambia nini? Kwa sababu nakumbuka aliwahi kunishirikisha wakati wanaona kama baba anapoteza uelekeo, anatoka kwenye piki aliyokuwa anakuja chini. Walikubaliana kama familia, inawezekana umri wa baba umechoka, hawezi kufanya tena maamuzi sahihi ya kibiashara. Kwa hiyo tuchukue mtaji tulionao kama familia, tumpe kaka yetu wa kwanza. Kaka yao wa kwanza alikuwa na biashara Morogoro, alikuwa na hardware kubwa tu Morogoro, wakamnunulia na trekta za kilimo na hivyo wakamsaidia akawa na mtaji mkubwa sana. Na huyu dogo nakumbuka alikuwa ananiambia alienda benki akakopa fedha ya kutosha, akamwongezea kaka yake. Kwa nikamwambia okay, issue sio baba hapa. Kama baba amerudi chini, mimi hainisumbui. Ndugu yako je? Akasema ndugu yangu sasa hivi ndio amefilisika kuliko baba. Sasa alikuwa ananiambia kitu kigumu sana wakati nazungumza naye. Ndio nikawa natafuta huo mstari umekaeje. Akaniambia hivi, mwalimu, mimi unayeniona kaka hajaoa. Unakumbuka kesi ya baba na mama waliachana. Mimi nilikuwa nimechumbia, lakini siku chache kabla ya send off ya mke wangu mtarajiwa, kaka yangu akakamatwa Morogoro kwa sababu ya madeni, akawekwa ndani. Nikamwangalia kwa huruma kakaangu, na oaji wakati yupo ndani. Kwa akaenda kwenye kamati ya harusi, akachukua zile fedha ambazo watu walikuwa wamechanga, akaenda akamwekea dhamana kaka yake, akatoka. Ndoa ikafia hapo. Kwa nimekutana naye, ananiambia siwezi kuoa. Sasa hizi niko hapa. Binti amekasirika, uchumba umevunjika. Unazungumza naye, anakuambia kama Mungu angekuwa anatusaidia, kwa nini asinisaidie hapa? Lakini cheki, naye alirudishwa kwenye mstari uliowekwa. Hakujua hiyo vita inapiganaje. Alirudishwa taratibu na akajikuta kwenye mstari ule ule ambao wengine walikwama na amekwamia hapo. Ningekuwa na muda ningekuonyesha mistari ya Biblia. Maandiko yanasemaje? Mungu akaona mateso ya Israeli ya kwamba ni makuu na mabaya sana, kwa sababu hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa, hakukuwa na msaidizi wala mtoa msaada kwa ajili ya Israeli. Yaani fikiri, Mungu anaangalia familia, anaona hakuna ambaye amefungwa na ambaye hajafungwa, hakuna tofauti ya aliyeolewa na ambaye hajaolewa, hakuna tofauti ya aliyeoa na ambaye hajaoa. Mungu anaiangalia hiyo familia namna hiyo, hakuna tofauti ya aliyesoma na ambaye hajasoma, hakuna tofauti ya mwenye biashara na ambaye hana biashara. Kilio chao, maana kuna mstari umewekwa.
Cheki wewe umerudishwa namna gani? Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho. Cheki chuki iliyo juu yako inayosukumwa na miungu kwa sababu ya ulichobeba. Cheki chuki iliyo juu yako inayosukumwa na miungu kwa sababu ya ulichobeba. Okay, nikipata muda nitajaribu kuelezea kesho na kesho kutwa. Chuki iliyo juu yako inayosukumwa na miungu kwa sababu ya ulichobeba. Umewahi kufikiri chuki ya ndugu zake na Yusufu kwa Yusufu? Fikiri kiwango cha kumuua. Kwa sababu walimuua kwa sababu walimletea baba yao nguo wakiwa wameipaka damu, wakasema huyu ni mtoto wako, mnyama mkali amemla. Na wakamwona mzee Yakobo anatengeneza matanga, na maandiko anasema wakamwombolezea muda mrefu. Okay, fikiri hiyo chuki. Hakuna mahali aliwakosea, lakini alikuwa anaeleza ndoto alionayo. Ugomvi wa Yusufu na ndugu zake ni ndoto, na wasema tumuue tuone ndoto yake itatimiaje. Umewahi kufikiri watoto waliozaliwa tumbo moja wanawezaje wakachukiana kiwango cha kuendeana kwa waganga? Hiyo chuki inasukumwa na nini? Kiwango ambacho unatamani kumwona akiwa amekufa, kiwango ambacho huzuni yake inakuwa furaha yako, kiwango ambacho mabaya yakimpata ndio unasikia amani. Nini kinaisukuma? Fikiri hiyo chuki imekaa kwenye familia ngapi? Nenda kwenye familia nyingi, mpasuko uliopo unasukumwa na hiyo chuki. Hamwezi kusalimiana, hamwezi kula pamoja, hamwezi kuzungumza. Ni watoto mliozaliwa tumbo moja. Upo tayari kuwasaidia wengine, lakini haupo tayari kumsaidia ndugu yako. Watch out. Ni watu wangapi tuko hapa leo? Una watu wanaokuchukia na ukiwauliza kwa nini wanakuchukia hawezi kukupa sababu. Cheki nini kinasukuma hiyo chuki? Ni ulichobeba. Ulichobeba. Ambao adui anajua akinyanyua hao watu badala ya kukupa mkono wa shirika wanakuwa. Ngoja nikusomee mstari mmoja nimalize, tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Waamuzi. Nikusomee mstari mmoja nimalize, tupelekwe kwenye maombi hapa leo. Jitahidi uwe na utulivu, uombe. Mwambie jirani yako kuwa na utulivu, omba. Mwambie tena na mwingine kuwa na utulivu, omba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wachache humu ndani. Ngoja nikusomee mistari michache hapa kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 15. Waamuzi 15 mstari wa 11. Waamuzi 15, nikusomee. Chuki inayosukumwa juu yako ambayo huwezi kuona sababu yake. Waamuzi 15:11. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakatelemka hata ule ufa wa Jabal la Etam, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Nataka uone sentensi vizuri. Hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Nini basi uliotutenda? Akawaambia, kadirieni Ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga. Nataka usikie sentence. Tumeshuka. Hawa ni ndugu zake na Samson. Samson aliletwa ili kuwatetea na mikono ya Wafilisti. Hebu naomba unipungie mkono. Hiyo ndio ilikuwa assignment yake, ndio ilikuwa kazi yake. Alafu amepigana na Wafilisti. Wafilisti wakaenda wakazungumza na ndugu zake, watu 3,000 wa nyumbani kwa baba yake, wakamfuata alikokuwa amejificha. Alafu wanamwambia, kwa nini umeamua kupigana na adui zetu? Kwa sababu tunataka watutawale, unajua wanatutawala, kwa nini umeamua kuwa kinyume chao? Anawaambia, no, kuna mambo walitutendea, ndio maana nimeamua kuwa kinyume chao. Wanamwambia, okay, sisi hatutaki kuendelea na mjadala, tumeshuka ili tukufunge, alafu tukukabidhi kwenye mikono ya Wafilisti. Ulitegemea wamwambie tumeshuka tukuunge mkono tuwafukuze adui zetu, lakini ghafla wanachuki na Samson. Kwa nini wanachuki naye? Kwa sababu alitaka kuwasaidia. Na maandiko anasemaje? Akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi hamtaniua. Wakamwambia, hatukuui ila tutakufunga sana. Hebu sema tutakufunga sana. Rudia tena hiyo sentence. Hatukuui ila tutakufunga sana. Tutakufunga kiwango ambacho adui zako watapata nguvu ya kukushambulia. Hawa ni ndugu zake, na maandiko anasema wakamfunga na wakamkabidhi kwenye mikono ya Wafilisti. Cheki watu wengi waliotenda mema, matokeo yake wamelipwa mabaya, na baada ya kulipwa mabaya, ile roho ya kutenda mema inakufa ndani yao. Okay, fikiri wewe ni Samsoni uliokuwa unawapigania ndio wamekupeleka kwenye mikono ya adui. Ukipona unafanyaje? Sasa maandiko anasema walimpeleka, sina muda wa kusoma, endelea mistari iliyoko chini. Maandiko anasema wakamfikisha kwenye mikono ya Wafilisti, na Wafilisti wakapiga kelele ya furaha kwamba tumempata adui yetu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, ukamsaidia kukata kamba, ukamsaidia kuua watu 1,000 kwa taya ya punda. Nini kilitokea? Waliomkabidhi kwa adui ni ndugu zake. Maandiko anasemaje? Adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake. Okay, hiyo chuki ikisukumwa na nguvu za giza na mizimu, utashangaa wale waliotakiwa kukupa mkono wa shirika ndio wanaokuwa adui zako. Bado hii darasa ni gumu. Hujawahi kuona mmeolewa kwenye boma moja, alafu ninyi mlioolewa hamzungumzi, tafuteni ugomvi wenu nini? Hamwezi pata. Hamwezi. Mlichogombania ni nini? Hamwezi. Kuna kitu kinawindwa. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Mwambie mwenzako unahitaji kuomba. Haya maombi yanakuhusu wewe, hayahusu familia yako kwanza. Kuna mwingine unaingia ofisini unachukiwa, hata ukiuliza kwa nini unanichukia hajui, hajawahi kukuona, hujawahi kukusana naye. Dada mmoja alikuwa anatuambia, siku mwalimu Rasa anakumbuka hicho kisa, lakini mzee alikuwa anakielezea Dar es Salaam, kisa cha dada alienda kufanya biashara Kariakoo, na wanaomzunguka wakaamua kumchezea, wakamchukia, wakaamua kumchezea. Alikuwa anauza nguo, ameenda Uturuki, amechukua nguo, ameweka dukani, zimekaa miezi 5, hakuna mtu anayeulizia, sio anayenunua. Kuna tofauti ya kuulizia na kununua. Hakuna anayeulizia, ni ya kijani, ni ya bluu, hayupo. Mwezi wa 5 akapata wazo la kuanza maombi ya mzigo. Alipokuwa kwenye maombi, asema siku moja ameenda dukani asubuhi, ghafla anatoka kaka wa garage zilizokuwa mbali, amekuja amechafuka oili, anaulizia spare ya gari kwenye duka la nguo. Ikabidi yule dada amuulize, unamaanisha nini? Akasema, bosi ameniambia tumekosa hii spare kwenye maduka mengine yote. Akaniambia kwenye duka lako huwezi kosa. Sasa lakini mimi nauza nguo. Akasema, Dada, umeanza kuuza nguo lini? Sisi tukiangalia tunaona spare za magari. Ndio ikabidi amuite mtu mwingine wa pembe za njoo. Wewe unaona tunauza nini hapa? Akasema mnauza spare za magari. So, yule kijana ndo anamwambia, tulikuwa tunashangaa wewe unawezaje kuja kuweka spare za magari hapa wakati wenzako maduka yote yaliyozunguka ni ya nguo. Sasa wale walioenda Kariakoo wanaweza wakaelewa kuna maeneo maalum kwa ajili ya nguo, kuna maeneo maalum kwa ajili ya vipodozi, kuna maeneo maalum. Ukijichanganya ukiweka kitu kwenye eneo ambalo sio lenyewe, wateja wake ni muujiza, yani wakipita ni muujiza. Kwa hiyo wanamwambia, tulikuwa tunajiuliza wewe unawezaje kuja kuweka. Okay, fikiri hiyo chuki ya kiwango hicho. Anasema nimekopa, mtaji unakufa, nina madeni. Bado hujanielewa. Bado hujanielewa. Mzee Kimaro alikuwa anatuhadisia story nyingine ya hapa kwenye barabara yenu hii ya kwenda Dar es Salaam, hii ya njia panda. Wamefika njiani, anatokea nyumbani akapaki gari ili kununua, okay, Dar es Salaam vitunguu, nyanya na nini gali kidogo hivi ya barabarani ni bei nzuri. Kwa akapaki kununua. Anasema pembeni kuna mama mmoja alikuwa amekaa hauzi kabisa. Ilikuwa ni mwezi wa Januari, watu wengi wametoka na magari wanachangamkia vile vitu. Yeye hauzi kabisa. Ikabidi mchungaji amfuate anunue kwake. Wenzake wanaomfahamu walikuwa wamepaki magari wananunua, wakaanza kumuuliza, mchungaji unapeleka wapi? Akauliza, mnamaanisha nini? Wakasema, unapeleka wapi? Akasema, napeleka nyumbani kwa ajili ya matumizi ya watoto. Wakasema, kokoto. Unawezaje kununua kokoto huku upeleke Dar es Salaam? Akasema, no, hauzi kokoto, anauza nyanya, anauza vitunguu. Wakasema, mchungaji, si kila tukiona tunaona huyu mama anauza kokoto na tunajiuliza anawezaje kukaa pembeni ya watu wanaouza nyanya na vitunguu na viazi, anakaaje hapo na kokoto zake? Yule mama alimwambia mchungaji maneno haya, huu mtaji nilikuwa nimekopa, nisingeuza leo, nilikuwa naenda kujiua. Lakini umewahi kufikiri chuki iliyosukumwa na miungu? Usipojua namna ya kuomba, ni rahisi ukawa na vitu vizuri lakini visipokelewe. Nisikilize, kwenye maisha unahitaji watu. Ngoja nirudie sentence. Kwenye maisha unahitaji watu. Oh, okay. Ngoja nitoe mfano mgumu. Si unaona mwinjilisti na mchungaji wameandaa semina, si ndio? Mimi nimekuja, fikiri ninyi msingekuja. Hata kama na ujumbe mzuri namna gani, msingekuja, huo ujumbe usingefanyika. Kwa kuna wakati unahitaji watu, lakini swali la msingi, hiyo chuki iliyowekwa nyuma yako inakuondolea watu wa aina gani? Sababu inakuondolea watu ambao wangekupa mkono wa shirika ili uvuke. Kuna mtu mmoja tu unahitaji neno lake, maisha yako yabadilike. Mtu mmoja tu akisema neno, maisha yabaki jinsi yalivyo. Alafu huyo ndio umefarakanishwa naye, haongei na wewe, hataki kukuona, alafu amebeba muujiza wako. Kwa nini Mungu aliamua kumpatanisha Yusufu na mkuu wa magereza? Ni kwa sababu mkuu wa magereza alikuwa amebeba kitu cha Yusufu. Simama kwa miguu yako. Come on brother, simama. Nataka tuombe hapa. Angalau umepata ajenda za kujiombea. Kesho Ijumaa ndio tutaomba kwa ajili ya familia. Leo jiombee mwenyewe. Mwambie jirani yako, leo jiombee. Mwambie tena na mwingine, leo jiombee. Funika macho yako, inua mikono yako, watanisaidia ndugu zangu hawa. Funika macho yako, inua mikono yako.
Nafsi yangu ya kutamani,
Na roho yangu.
roho yangu yaona kiu
Yes.
kama yala tamanivyo maji
Atamani hivyo mito Tena mikono yako mwambie Bwana,
Nafsi yangu yakutamani,
yakutamani na roho yangu yaona kiu,
roho yangu yaona kiu
yaona kiu kama ayala, kama ayala
kama yala atamani maji ya mto.
atamanivyo Baba
Baba, nafsi yangu yakutamani, oh, nafsi yangu yakutamani,
yakutamani. You can do better, brother. Nafsi yako, ongeza sauti yako,
na roho yangu Bwana yaona
ongeza tena sauti yako, mwambie Bwana
kama yala
atamanivyo
atamani Baba. Nafsi yangu yakutamani,
na roho yangu yaona kiu.
roho yangu yaona kiu
Yes, Lord. Ndio Bwana,
kama yala atamani maji ya mto.
atamanivyo, atamanivyo.
Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, na roho yangu Bwana
Come on, brother.
Nafsi yangu yakutamani, oh, unirejeshe furaha Baba, yakutamani.
Inua mikono yako juu. Tunapoingia kwenye maombi haya, nguvu za Mungu zitakuwa zinakuja kwako kukusaidia. Tuomba wahudumu wakae katikati yako kukusaidia. Tunataka upate nafasi ya kuwa huru na Mungu wako. Wewe ndio unajua mlikotoka, ulipo na unakotakiwa kwenda. It's very serious prayer yanayokuhitaji wewe na utulivu wako. Maandiko yanasema aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Usiende kwa sababu wengine wanaenda, enda kwa sababu unahitaji mkono wake. Samson aliomba maombi magumu sana. Aliomba maombi haya: Bwana unikumbuke, ukinikumbuka nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine. Inawezekana ulikuwa umeokoka, umepata shida, ulikuwa mwombaji, lakini hiyo vita imekuvuruga. Ulikuwa mtu wa ibada, kila kitu kimepata shida. Uchumi umepata shida, ndoa imepata shida, afya imepata shida. Sasa adui anajua akikunyamazisha wewe, amenyamazisha hilo lango. Inua tu mikono yako, sema na mimi maneno haya: Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ongeza sauti yako, maanisha, sema Bwana Yesu, ndani yako ninaishi, ndani yako ninakwenda, na kuwa na uhai wangu, na kuwa na uhai wangu.
Bwana Yesu, ndani yako ninaishi, ndani yako ninakwenda, na kuwa na uhai wangu, na kuwa na uhai wangu.
Asante kwa damu yako, asante kwa damu yako inayonitafuta, inayoninunua na kunirejeshea kila kilichopotea, kila kilichopotea, kila kilichopotea kwenye maisha yangu.
Asante kwa damu yako, asante kwa damu yako inayonitafuta, inayoninunua na kunirejeshea kila kilichopotea, kila kilichopotea, kila kilichopotea kwenye maisha yangu.
Ninaomba rehema kwa uzembe wowote
Ninaomba rehema kwa uzembe wowote niliofanya
niliofanya au uliofanyika kwenye lango la kwetu, mauti ikapata nafasi, ikapata nafasi, ikapata nafasi.
au uliofanyika kwenye lango la mauti ikapata nafasi, ikapata nafasi, ikapata nafasi.
Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, hao makuhani wahudumu wa Bwana walie kati ya madhabahu na patakatifu, waseme, Bwana uwaachilie watu wako, wala usitoe urithi wako upate aibu.
Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, hao makuhani wahudumu wa Bwana walio kati ya madhabahu na patakatifu waseme, Bwana uachilie watu wako, wala urithi wako upate aibu.
Nami jioni ya leo niko hapa, e Bwana, kama kuhani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami jioni ya leo niko hapa, e Bwana, kama kuhani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Bwana uniachilie, uniachilie, uyaachilie maisha yangu, maisha yangu, wala usiruhusu maisha yangu yapate aibu, yapate fedheha, wala usiruhusu maisha yangu yapate aibu.
Ninaomba Bwana uniachilie, uniachilie, uyaachilie maisha yangu, maisha yangu, wala usiruhusu maisha yangu yapate aibu, yapate fedheha, wala usiruhusu maisha yangu yapate aibu.
Usiache adui zangu waseme, haya ndiyo tuliyotaka, haya ndiyo tuliyopanga, haya ndiyo tuliyokusudia.
Usiache adui zangu waseme, haya ndio tuliyotaka, haya ndio tuliyopanga, haya ndio tuliyokusudia.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu iingilie kati, iingilie kati, irudishe miaka iliyotafunwa kwenye maisha yangu, miaka ya uamsho, miaka ya uchumi, miaka ya uzao iliyotafunwa irejeshwe tena, irejeshwe tena, irejeshwe tena, maana imeandikwa, nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa, hiyo miaka iliyotafunwa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ingilie kati, ingilie kati, urudishe miaka iliyotafunwa kwenye maisha yangu, miaka ya uamsho, miaka ya uchumi, miaka ya uzao iliyotafunwa irejeshwe tena, irejeshwe tena, irejeshwe tena. Maana imeandikwa, nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa, hiyo miaka iliyotafunwa.
Yesu, jioni ya leo nipo kwenye madhabahu, nipo kwenye madhabahu, nipo kwenye madhabahu, nirejeshe miaka Tafunwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, jioni ya leo nipo kwenye madhabahu, nipo kwenye madhabahu, nipo kwenye madhabahu, nirejeshe miaka Hiyo
Ninaachilia damu ya Yesu kila vita ya mauti kwenye maisha yangu, kila vita ya mauti kwenye maisha yangu iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inivue kila vazi la mauti, la mauti, la mauti, la mauti kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu. Hebu ita hiyo damu ambayo inaweza kuvua kila vazi la mauti kwenye maisha yako. Ita hiyo damu, ita damu, ita damu. Nataka nisikie sauti ya watu ambao wanataka ukombozi hapa. Nisikie sauti ya watu ambao wanaita hiyo damu. Ita damu, ita damu ambayo inaweza kuvua vazi la mauti. Tumeona mauti kwenye familia, tumeona mauti kwenye uchumi, tumeona mauti kwenye mambo mbalimbali tunayoshika kwa mikono yetu. Haya, ita hiyo damu ya Yesu ivue hilo vazi la mauti, ivue katika jina la Yesu Kristo. Na ita damu ya Yesu ivue vazi hilo katika jina la Yesu. Nimeshuhudia mambo mabaya, nimeshuhudia mauti, nimeshuhudia matokeo ya mauti kwenye familia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haya, naita hiyo damu ivue, ivue, ita, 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 ita hiyo damu ivue katika jina la Yesu. Vazi la mauti liniachie, liniachie. Haya, mauti sikia, naita hiyo damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Bwana, Yes.
Vazi la mauti linaniachia, linaniachia. Haya, achia, achia vazi la mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti kwenye ndoa, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye mambo ninayofanya. Haya, damu ya Yesu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu. Ongeza bidii, ongeza bidii, ita, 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 ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita tu damu. Hiyo damu iko kwa ajili ya kufanya ukombozi. Tumepewa damu juu ya madhabahu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Haya, hiyo damu inatutenga na mauti. Haya, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Endelea tu kuomba.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza, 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 na Yesu mjumbe wa agano, na Yesu, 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 mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza. Tunaiachilia hiyo damu, tunaiachilia hiyo damu, tunaiachilia hiyo damu. Kila mauti iliyotamkwa kwenye maisha yake, kila mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yake, kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila mauti iliyosukumwa kwa viapo, mauti, viapo, mauti, paseke, rapasana, roposa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Katika jina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuita damu hiyo, damu ishughulike na hiyo mauti, hiyo damu ishughulike na hiyo mauti iliyosimama kwenye hiyo familia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu iende, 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 ipige mauti, ipige mauti, hiyo mauti ipigwe na damu, ipigwe na damu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Endelea, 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 endelea. Achilia damu, achilia damu. Kule Misri damu ilipakwa, mauti ikazuiliwa, mauti ikazuiliwa, iliyokuwa inashughulika na wazaliwa wa kwanza, iliyokuwa inashughulika na watu wenye kitu cha Mungu, mauti ikazuiliwa, damu ilipakwa, damu ilipakwa, damu ilipakwa. Shakarama rapaseke riapasaka raposaka. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite.
Hiyo damu iende.
Hiyo damu inapita, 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 inapita.
Hiyo damu iende, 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 iende. Inaenda, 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 inaenda. Hiyo damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu, damu, damu,
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo, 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 hiyo. Rapapasaka, rapapaseke, rapapa,
Nami nitakapoiona hiyo damu, sitaruhusu mauti kuharibu, sitaruhusu mauti kupiga hiyo nyumba. Nitakapoona damu, mwambie Bwana, ona damu yako, ona damu yako, ona damu kwenye familia. Naita damu kwa hao mabinti, naita damu kwa hao vijana wa kiume, naeka damu kwa huo uzao. Utakapoiona damu, Yesu hautapita katika jina la Yesu. Weka tu damu, weka damu, weka damu, weka damu, weka damu kwenye hayo malango,
Yes!
kwenye hiyo milango tunaweka
Rapapasaka. Inua mikono yako mahali ulipo.
Yes.
Inua tu mikono yako. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika hapa ndani. Inua tu mikono yako. Yes. Ninaona watu wanaotoka, wanaotolewa, mauti zilivyoshughulika na maisha yao. Inua tu mikono. Ndio, ndio, ndio. Malaika wa Bwana wapo kazini.
Yes.
Wapo kazini, wapo kazini. Ndio, ndio, ndio. Tunawataka hao watu, tunawataka, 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 tunawataka na neema waliobeba, tunawataka na kitu cha Mungu walichobeba.
Yes.
Waombaji waliozuiliwa, watumishi waliokamatwa, waombaji waliofichwa, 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 magereza yaliyoshikilia kitu cha kiutumishi, magereza, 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 magereza ya kichawi, ya kiganga, magereza, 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 magereza yaliyokamata waombaji.
Wanajua. Wanajua. Pasuka. Yes. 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 Ndio. Pasuka. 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 Yes.
Yanavunjika, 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 yanavunjika kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Inua tu mikono yako. Yes. Kuna waombaji wanatakiwa kutoka, waombaji waliobeba familia zao, ndio, ambao kuzimu imewashikilia.
Yes.
Inua tu mikono, inua tu mikono. Ndio, ninaona malaika wanapita katikati. Ndio, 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 ndio. Ni huyo tunamtaka, ni huyo tunamtaka, ni huyo mliyemshikilia tunamtaka. Ndio, ndio, ndio. Mmemzuia na alichobeba muda mrefu, mmemzuia na neema aliyo